Moja kati ya series kavu au series ngumu kutambua dhamira zake ni hii series. Bila kukaza ubongo na akili ngumu sana huwezi kuielewa, but nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuweza kuidigest ama kuivunjavunja kwa ajili ya wewe kuweza kuielewa zaidi, ila yafuatayo mpaka sasa hayana majibu, but kuna moja ambalo tumepata majibu. Moja, tokea RK aondoke kutekeleza mpango wake wa namba 066, yani 066, mpaka sasa hatujui tukio hilo ni lipi na yu wapi. Haitoshi, ni episodi kama 5 sikosei zimepita hatujamuona. Pili, at least mke wa babake na Benson au Chike tumetambua kuwa alikufa, lakini simu inaita, na katika hili nimeanza kupata majibu kadhaa. Huenda mke wa baba Raj ama baba yake na Chike alichukuliwa kama msukule na kupelekwa mahali kwa mateso zaidi, au kifo chake kilikuwa ni cha kutungwa, hivyo aliyekufa ni mtu mwingine na mkewe yupo kuzimu anapata mateso makali. Yote hayo yanaweza kuwa ni majibu sahihi. Je, huyu anayepiga simu ni nani na dhumuni lake ni lipi kama sio mtekaji, na dhumuni lake ni kumpa vitisho tu mzee Raj? Muda huo Chike au Benson amekalia gari tayari akikifuata kiama chake. Je, atakuwa salama kweli na ni nani wa kumwokoa? So far Babu Kishoka na mama yake wameshaseti mipango sawa na kusema muda wa kazi umefika. Kazi hiyo ni ipi? Mbona kama kuna kiama kinaenda kuwakuta watu kadhaa humu ndani? And huku nyumbani yupo Irene, I mean Nicole, akiwa na mbebe wake. Vipi kama atumiwe picha kuwa yule alikuwa anatembea na mpenzi wako tumeshamuua, na aione picha hiyo kwamba ni mwanae mbele ya mpenzi wake Irene, na Irene akaiona picha hiyo. Nakumbuka Raji yupo njiani kurudi nyumbani, akimkuta Nicole hawezi kumpea taarifa Benson kuwa mpenzi wako anatembea na baba yetu, if kama Chike atakuwa hai. Haitoshi, mwamba Benli kadungwa pesa nyingi, kasahau kabisa kufuatilia habari za Melissa kutongozwa na lecture. Pesa zimemzuzua, hali ni tete sana, ameelewa kila kitu kuhusu Melissa. Hivyo kama jeuri ya Benli ni pesa, basi Melissa na Lecture lazima watoke wote tu. Halafu Benli atatulizwa kwa pesa mdundiko. Wakati huo bidada inaonekana kumpenda sana Benli, na punde baada ya kupokea taarifa za kuwa Benli anatoka na Melissa, kajawa na gubu zito. Je, atafanya kitu gani ama atamtendea nini Melissa? Na Benli pamoja na huyu bidada ni wapenzi au inakuwaje? Na kwa nini Benli anamchiti? Nina uhakika na hilo, kwani kabla ya Benli kuwa na Melissa alikuwa anatoka na nani kama siyo huyu bidada? Anyway, mengi tutayajua huko mbele. Kibaya zaidi, Raj na Benson wapo na ugomvi dhidi ya Madam D. Sasa chuki zinaendelea kuwa nzito wakati Benson hapendwi na Madam. Hii ni mbaya mno. Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu mambo yafuatayo kama matatu hivi. Moja, analysis ya matokeo ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya Last Chance series. Pili, nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya series hii. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha kutokana na mwenendo wa matukio yaliyopo kwenye hii series. Hivyo unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi. So far uelewe zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, lakini usiwaze, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuchape kazi. To be honest, hii series inatupatia wakati mgumu sana kuweza kuielewa, maana ina dots nyingi zinazokosa majibu. Visa ni vingi vinavutia ndio, ila havina mrejesho wa majibu. Kwa mfano, Happy alitapeliwa pesa na aliyetoa taarifa hizo kwamba Happy ana pesa hatujui, ila tukasema labda huenda ni machale ya matapeli yamewajia kuhusu Happy kuwa na pesa. Pili, kuna huyu bidada alizimia, chanzo hakina majibu mpaka leo, bado kupo pending sana. Tatu, ishu ya RK nimeizungumzia hapo awali na yenyewe haina majibu.
Anyway, director kwa maana ya mwelekezi na mwandishi wao wana kusudi zuri, tena ni kubwa tu. Tunapaswa kuwa makini pamoja na kukaa kwa kutulia, huenda mbele mambo ikakolea zaidi. You know that tunapokuwa tunatazama hizi series kuna baadhi ya vitu tuna catch in mind, si ndio? Tunajifunza, tunaji hivyo. Sasa inapotokea kuna vitu vinashindwa kutupatia connection ya matukio, tunapoteza ladha ya kile ambacho kila siku tunakiunganisha kwenye head. So unaweza kuona nayo yasema kwako ni kama vile hayana mashiko, ila dots za matukio ni nyingi, bado zinatuacha mawinguni, mwishowe tudundie pua tukufe. Finally, umewaza nini kuhusu mke wa Mzee Raj aliyepoteza maisha? Leo sauti yake inasikika tena kwa vitisho akiwa anatendewa kitu fulani cha unyanyasaji, au ndio uchawi unatawala? Drop comment yako. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, haisomeki, haieleweki, basi itafuta mara moja, sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media. Even sehemu ya kuedit ama kuhariri ipo, unaweza ukaedit na comment yako ikasomeka vizuri, kila kitu kikakaa sawa. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Ciao.